Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Mimi naitwa Pascal Itangaja kama ambavyo mnanifahamu rafiki zangu. Ninagombea jimbo la Kawe. Yes. Sitasema lolote leo, muda wa kampeni bado. Kwa kanuni zetu za chama muda wa kampeni bado. Lakini labda nipongeze tu Mheshimiwa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Magufuli. Lakini pia nipongeze kamati kuu kwa kumteua, kumpendekeza na kumteua Mheshimiwa Hussein Mwinyi kwa ajili ya kugombea Zanzibar. Na nipongeze kikao cha juzi Dodoma kwa kupitisha ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ambayo inatoa mwangaza wa wapi Tanzania tunakwenda sasa hivi kama nchi ambayo tuko kwenye uchumi wa kati. Ilani imeainisha mambo mengi. Jambo moja ilani imeainisha jambo moja ni kuzingatia na kulinda utu na uhuru wa kila Mtanzania. Kuna jambo jingine la kuimarisha uchumi wetu hasa kwenye sekta za kimkakati, sekta ya miundombinu na sekta ya viwanda. Kuna masuala yako kwenye ilani yetu ya uchaguzi wa mwaka 2025, masuala ya maji, afya, huduma za jamii, maji, afya na elimu. Kuna masuala ya kuweza kuchochea maendeleo yetu wa Tanzania kwa kupitia utafiti wa sayansi na teknolojia. Lakini pia kuna masuala ya kuongeza ajira kwa vijana. Ilani imeainisha ajira milioni 8 kwa mwaka huu wa miaka, ilani ya miaka mitano, kipindi cha miaka mitano, ajira milioni 8. Hii yote inaonyesha namna gani chama kimekusudia kuendana hasa na kasi ya uchumi wa kati. Lakini haya yote yasingeweza kufanyika bila juhudi binafsi za Mheshimiwa John Pombe Magufuli ambaye ni rais na mwenyekiti wetu wa chama cha CCM Taifa, na tunamshukuru kwa kuweza kuongeza hata uwigo wa demokrasia. Mmeona nyinyi wenyewe waandishi ni mashahidi, wimbi hili kubwa la vijana wanachama kujitokeza kwa wingi kuja kugombea nafasi mbalimbali za uongozi kwenye Chama cha Mapinduzi. Hii isingewezekana miaka 10 iliyopita, 15 iliyopita, jambo ambalo lilikuwa ni ndoto. Lakini baada ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli kuingia na kuzalisha CCM mpya, hii ndio, haya ni matokeo sasa. Demokrasia imekuwa ya watu wote, chama kimerudi kwa wananchi, amekitoa chama kwa matajiri na mabepari na mabeberu, kukirudisha kwa wananchi, wafanyakazi na wakulima. Ndio maana mmeona utitiri wa watu wamejitokeza kugombea nafasi mbalimbali.
Mida hii asubuhi nimefika hapa katika ofisi ya wilaya ya Kinondoni kuchukua fomu ya mchakato wa ndani wa kuanza mchakato wa kuingia kwenye kuwakilisha jimbo la Kawe katika wilaya hii ya Kinondoni. Na nimefurahi, nimekuta wana CCM wengi wamejitokeza, na jana wana CCM wengi pia walijitokeza. Leo ni siku ya pili. Kwa hiyo hii inaonyesha demokrasia pana iliyokuwa ndani ya chama chetu. Kwa hiyo tunawakaribisha wana CCM wote ambao wana vigezo waje wachukue fomu, tuwe wengi wana CCM ili tuende tukawakilishe chama chetu huko nje. Kwanza, msukumo mkubwa ambao umenitokeza mimi, nilikuwa ni mgombea 2015, lakini Mungu hakufanikisha hilo. Lakini naamini kwa 2020 Mwenyezi Mungu atafungua hilo. Lakini nia kubwa ambayo inanisukuma mimi ni ari ya chama chetu kuleta maendeleo, lakini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo ni msukumo mkubwa kwenda kuwatumikia wana CCM, wananchi wa jimbo la Kawe, kuwaletea maendeleo yale ambayo wanahitaji. Kama unafahamu, jimbo la Kawe lilikuwa kwa wapinzani kwa miaka 10, maendeleo kidogo yamerudi nyuma, lakini kwa hiyo tunaamini hii 2020 tutapambana, tutaingia na tutahakikisha maendeleo yanakuja katika jimbo letu la Kawe.
Subscribe Mwananchi Digital.